Siku aliyopewa utume kwanza alipewa mwongozo wa kusomewa aya 5 zile za Suratul Qalam. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Iqra ni amri, anaamrishwa na Mola wake, soma. Tukipitia kwenye vitabu vya historia, tukio lenyewe limesimuliwa kwa upana wake na urefu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba anaitwa ummiyun, hajui kusoma na kuandika, lakini alikuwa na maadili mema. Haya mmeshaambiwa huko. Alikuwa na maadili mema, kanyooka tangu utoto wake, alikuwa ni mkamilifu wa tabia, akasifiwa mpaka na watu wake wakafika kumwita as-sadiqul amin. Kwa hiyo alikuwa anachukizwa na tabia za watu wake, lakini hakuwa na uwezo wa kufanya chochote kitakachochangia mabadiliko ya tabia ya watu wake. Alikuwa hajapewa maagizo bado. Alipofikia umri wa miaka 40 kabla ya kupewa utume, alikuwa analemewa sana na kuona maovu yanayofanyika na kushindwa yeye kuyaondoa. Kwa hiyo alikuwa akajiwekea utaratibu wa kuondoka katika mji wake na akenda kando ya mji pahala kunakoitwa Gharu Hira, akenda kufanya fikra ya kumfikiri Mungu wa kweli, na yeye akafanya ibada zake alizokuwa anazijua kwa wakati huo. Hajawa mtume. Mke wake Mama Khadija binti Khuwailid alikuwa anamwandalia masurufu ya vitu vya lazima anavyohitaji, chakula, kinywaji. Akamuaga nyumbani. Mtume anaondoka anaenda zake kwenye pango huko, anafanya fikra yake ya dini kwa muda kama wa siku 10, siku nyingine hukaa siku 7, siku nyingine huzidi kidogo zaidi ya siku 10, alafu anarudi nyumbani. Muda ulipofika wa kupewa utume, Jibril alayhi salam alimshukia huko huko pangoni alikokuwa faragha mwenyewe, akamshukia kwa sura ya kimalaika, na mtume akashtuka, hajapata kuona kiumbe kama huyo katika maisha yake yote. Yakajiri yaliyojiri, hatimaye ndo akamwambia, mimi nimetumwa, ni mjumbe kutoka kwa Mola wako, na nimetumwa kwako, umepewa jukumu la kuwafikishia wenzako kadha kadha kadha, wewe ni mtume kuanzia sasa. Hapo ndo akapewa amri ya kusoma, soma. Amri inasomeka iqra kwa Kiarabu, soma. Jawabu ya mtume akasema, ma ana biqari'in, mimi si msomi, nitasoma nini? Mimi si msomaji. Alipojibu mimi si msomaji, jawabu ambayo ndo ukweli wake kutoka moyoni, hajadanganya. Yule aliyempa amri akamfinya, akamkumbatia na kumfinya mpaka akapata tabu ya kupumua. Alipomwachia akampa tena oda, akamwambia ikra, soma. Sasa asome nini? Hana jawabu nyingine, akajibu vile vile, ma ana biqari'in, mimi sio msomaji. Hana jawabu nyingine, hawezi kudanganya. Akabinywa mara ya pili zaidi kuliko mara ya kwanza, akaachiwa na kupewa tena amri mara ya tatu, ikra, soma. Jawabu yake ndo ile ile. Hapa ndo akaanza kufundishwa sasa, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Khalaqal insana min alaqin, ameumba mwanadamu kutokana na tone la damu lenye kuning'inia. Iqra wa rabbukal akram, soma na Mola wako ndiye mkarimu zaidi kuliko makarimu wote wanaoeleweka. Alladhi allama bilqalami, Mola wako mkarimu ndiye yule ambaye Ametoa elimu kwa msaada wa kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, amempa elimu mwanadamu ya mambo ambayo hakuwa akiyajua kama sikuelimishwa na Mola wake. Aya hizi kwa haraka haraka zinatufunza hivi: hakuna kitu chenye thamani kikawa kinapatikana bure kwa urahisi. Kitu cha thamani huwa kina shida kukipata kwake. Na katika vitu vyenye thamani sana duniani ambavyo vina shida kuliko chochote ni kusoma. Kusoma kuna shida kuliko kutafuta mali. Kuna mshairi mmoja kaandika kwenye kitabu chake, tamannaita an tusbiha faqihan munazira bighairi ana'in waljununu fununu walaysa iktisabu almali biduni mashaqatin tahammaluha falilmu kaifa yakunu. Tamannaita an tusbiha faqihan munazira, hivi wewe umekaa tu unatamani siku moja upambazukiwe na siku ushakuwa ni faqihi, mwana wa chuoni, yani mwenye fiki. Munadhira ni mwenye kufutu masala, ukawaelekeza watu hili na lile. Unatamani hii kwenye akili yako ijitokeze tu yenyewe, bighairi anain, pasi na kujisumbua kutafuta elimu. Walaisa iktisabu lmali biduni mashaqatin tahammaluha, hakui kupata mali, kuchuma mali hakui, hakupatikanwi bila ya mashaka kupambana nayo. Falilmu kaifa yakunu, sasa ilmu itakuwaje usipate tabu? Maana kafananisha kutafuta mali na kutafuta elimu, akaona yeye kutafuta mali ni rahisi zaidi kuliko kutafuta elimu. Sasa ukae tu ije yenyewe, haiwezekani. Ndio maana akasumbuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akabinywa, akatikiswa. Alikuwa anapewa msisitizo kwamba hili jambo unapaswa wewe uliingie kwa gharama yoyote, ni jukumu lako la muhimu la awali, soma. Ndio maana akafinywa, akatikiswa, akabinywa. Soma, yani kwenye jambo hili usizembee hata kidogo, soma. Wakati huu Mtume anapewa oda asome, hajui kusoma na kuandika. Ni mtu mzima mwenye umri wa miaka 40, ana familia, mke na watoto wanamtegemea, halafu ni mtu masikini, hana stoki ya chakula hata cha kesho kwake, masikini. Vitu vyote hivi ukiviorodhesha pamoja kwa mie na wewe, utasema panasomeka bwana, maisha magumu kama haya. Kwa kigezo cha uzee utasema sikupata maji kupwa, nitakuja kupata maji kujaa, hapa nilipo nasoma nini? Kwa kigezo cha familia unasema chai asubuhi inanipelekesha, chakula cha mchana mbinde, mimi nitasoma. Yani vitu vyote alivyokusanyikiwa navyo yeye, ambiwa hivi asivijali. Kusoma ni muhimu. Mtu mzima masikini ana familia, anaambiwa asome. Kwa hiyo hata na yeye wanafunzi wake walipatikana watu wazima wamesilimu utu uzimani, lakini wakatumia wakati wao wakasoma na wakapata walichopata. Wamekuwa ni waalimu mpaka leo tunanukuu kauli zao, fulani kasema kadha, fulani kasema kadha. Wakitajwa sisi tunasema radhiallahu anhum, Allah wawie radhi, au Allah karidhika na walichofanya. Sasa mie na wewe tuna sababu gani? Kwa nini tusitumie wakati vizuri? Utu uzima si kigezo, umasikini si kigezo, kutokusoma udogoni pia si kigezo. Wakati wowote ukitanabahi kwamba nimepoteza, tumia wakati uliobakia unufaike nao. We hapa mgeni, muda wako ukisha unaondoka, visa yako ikimalizika unaondoka, unaenda zako kunakohusika. Tumia wakati wako vizuri. Kwa hiyo kaambiwa asome, hali ya kuwa hali yake iko hivyo. Alikuwa anatumia wakati wake mwingi Mtume sallallahu alaihi wasallam kujiuliza maswali ambayo jawabu zake alikuwa hana. Haya mashaka ya tabia mbaya za watu wangu nitayaondoaje?
Nianze wapi? Nifanyeje? Siku hii ya kwanza jawabu kapata, kajua wapi pa kuanza na kajua nini afanye. Baada ya kuambiwa ikra, soma. Yeye anaambiwa asome, sio kwamba duniani wakati ule hakuna wasomi, walikuwepo wasomi, watu wanasoma elimu mbalimbali, fani mbalimbali za wakati ule walikuwa wanasoma watu. Watu wake tu ndo wanaambiwa ummiyun kwa sababu walikuwa elimu wameiweka nyuma, lakini huko nyuma kwenye mataifa ya Wayahudi, mataifa ya Kinasara, watu walikuwa wanasoma, fani nyingi tu za elimu zilikuwepo, lakini hawa walioitwa ummiyun ndo walikuwa wao elimu hawakuipa umuhimu, wakaambiwa wasome. Na kaletwa huyu mtaalamu, lengo lake la kwanza tumeambiwa ili aje awasomeshe watu, yatlu alaihim ayati llahi wa yuzakihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma. Kwa hiyo huyu ndo kawa mwalimu aje awasomeshe watu. Halafu asomeje na asome nini? Ni swala muhimu, jawabu yake kaipata pale. Watu wengine duniani wanasoma kwenye fani zao wanazosoma. Yeye akaambiwa iqra bismi rabbika, wewe ukisoma soma kwa jina la Mola wako, jina la Bwana wako mlezi, alladhi khalaqa, ambaye kaumba. Hawa wasomi wengine wanaosoma hawamfahamu huyu bwana, huyu Mola wao, Bwana wao mlezi. Wewe soma kwa jina la Bwana wako mlezi. Kwa hiyo lengo la kusoma kwake ni kumtambua Mola wake kwanza. Hawa wanasoma hawamtambui Mola wao. Hata ukiona wanaunda ndege, wanatengeneza kompyuta, wameubadilisha ulimwengu kwa teknolojia, mtu kama hamjui Mola wake, huyu ni mjinga bado, hana elimu na hana akili. Ukiyakuta ya mambo kwenye Qur'ani unajiuliza mara nyingi nyingi, mbona tuambiwe makafiri hawana akili? Hawana akili kweli. Akishakuwa kafiri bado hana akili. Anajua kwa sababu ni maumbile yako hivyo alivyotayarishwa, kapewa vipaji vya kusomeshwa, kufahamishwa jambo, akalikariri akafahamu, lakini akili bado hana, madam hajamfahamu muumba wake na hajajua safari yake iliyomkabili huku mbele. Hana akili, hajatumia akili yake vizuri. Sasa yeye akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Akapata pa kuanzia. Hawa wasomi waliopo wanasoma hawamfahamu muumba aliyemiliki huu ulimwengu, ambaye ndo katuleta sisi hapa. Mimi napaswa nisome niwe na elimu ya kumfahamu muumba na nimtangaze. Khalaqal insana min alaq, dunia imemilikiwa na wanadamu. Wanadamu ndo wanaopewa vipaji tangu wameumbwa. Muumbaji aliwatangaza kuwa ni makhalifa. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ana nafasi kubwa mwanadamu duniani, ni vice gerent, lakini asipomtambua Mola wake, hii nafasi kwake inakuwa haina maana. Sasa Allah akamwambia mtume wake, huyu Mola wako ambaye anatangaza aabudiwe peke yake na usome kwa ajili yake, hawa wanadamu wote na ujanja wao unaona, kuna wafalme wamemiliki falme zao, kuna majemedari wanatumia nguvu zao, kuna hivi. Hawa wanadamu ni viumbe. Huyu anayekupa majukumu ndiye aliyewaumba na anayewamiliki viumbe hawa. Khalaqal insana min alaqin, Mola wako ndiye aliyewaumba hawa wanadamu, na mwanadamu kaumbwa kwa sababu dhaifu mno, tone dogo sana, halina mfupa hilo, halina nywele, halina chochote, tone dogo sana linaning'inia kwenye mfuko wa uzazi, hilo ndo kaumbiwa mtu. We muangalie tu jeuri yake huku nje, lakini anatokea huko. Kaumba Mola wako binadamu akamuandaa vizuri, lakini chanzo cha kuumbwa kwake ni alaq, tone la damu. Kwa hiyo mwanadamu asikusumbue wala usimuogope.
Muogope aliyemmiliki mwanadamu, aliyemuumba kutokana na sababu dhaifu. Min alaqin. Iqra, soma. Ikarudiwa tena. Aya ya kwanza imetoa amri iqra, ya tatu inakariri tena tamko iqra, soma. Wa rabbukal akramu, Mola wako ni mkarimu kuliko mkarimu yoyote. Hii ilikuja kumpa yeye nafasi ya kufuta vile vitu ambavyo tulivyovitaja hapa. Mimi nitasomaje wakati huu nishakuwa mtu mzima? Nitasomaje wakati mimi time ya kutafuta mahitaji ya nyumbani ni kubwa kuliko kupata time ya kwenda kukaa kwa mwalimu nikasoma? Nitasomaje wakati sikusoma udogoni? Na elimu ile ya udogoni ndo inakuwa iko vizuri zaidi kuliko elimu ya kuitafuta ukubwani. Yote masala anaambiwa asiyazingatie. Mola wako ni mkarimu sana, pamoja na yote hayo atakupa tu elimu. Yeye ndo aliyekuamrisha na yeye ndo aliyokupa yeye dhamana kwamba atakupa tu elimu. Sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha na hutosahau. Illa ma sha Allah, isipokuwa ikitokezea umesahau kitu hicho Allah kataka ukisahau. Kuna vitu utapewa kwa muda tu, vina matumizi ya muda, muda ukiisha utavisahau, lakini yale anayotaka Mola wako yabaki, utasomeshwa na hutosahau. Wewe soma tu. Iqra, soma. Wa rabbukal akram, Mola wako ni mkarimu sana, atakukirimu elimu. Usizingatie mazingira ulionayo. Alladhi, Mola wako ndiye ambaye allama bilqalami, elimu yote unayoiona kwa watu duniani wanasoma kwa msaada wa kalamu. Wanaosoma kuanzia shule ya msingi, sekondari, mpaka chuo, mpaka wakafika elimu kubwa kubwa, lazima wapitie maandiko ya waliosoma zamani. Kachukua kitabu hichi, kachukua kitabu hichi, kachukua kitabu hichi. We ukisoma vitabu ni maandiko ya kalamu za waliopita. We unaongeza maarifa baada ya kile kilichoandikwa, unajifunza, alafu unajituma kufanya research. Allah akitaka anakupa maarifa mapya, na we hivyo hayo maarifa mapya unayoyapata unayaandika, yanawasaidia wengine wanaokuja. Ndio maana dunia inaboreka kila siku. Research za waliopita wananufaika nazo waliopo sasa, na research za watu wa sasa watanufaika nazo wanaokuja baadaye. Kwa hiyo Mola wako amewaelimisha wanadamu, elimu yote wanaonufaika nayo wanadamu, basi Mola wako ndo kafanya hivi, kamuandaa mwanadamu akampa vipawa hivi vya kusoma, na kwa msaada wa kalamu watu wanajua mengi yaliyohifadhika. Kama kila aliyekuwa na elimu akeshakufa hakuacha kitu, basi dunia ingekuwa huku mwisho inakoenda watu wanakuwa wajinga zaidi, lakini wanakuwa watu werevu zaidi kwa sababu ya kupitia records za watu waliopita kabla yao. Allama al-insana, Mola wako amemwelimisha mwanadamu ma lam ya'lam, mambo ambayo kama sikuelimishwa na Mola wake katu binadamu asingeyajua.